National Congress ANC kimeidhinisha rasmi pendekezo la kuungana na chama cha United Democratic Alliance UDA. Wachambuzi wa kisiasa wakidai kwamba hatua hii inaimarisha nguvu za kisiasa za Rais William Ruto, kwani atapata sehemu kubwa ya eneo la magharibi kwa chama cha UDA. Sylvia Nyango anaarifu zaidi.
Chama cha Amani National Congress ANC kimeahidi kuunga mkono serikali bila kusita ili kuhakikisha amani na umoja wa kitaifa. Kiongozi wa chama cha ANC Issa Timamy alisisitiza kuwa ni takriban miaka 2 tu tangu serikali ya Kenya Kwanza iingie madarakani na mipango ya kisiasa ya nchi imebadilika ili kuunga mkono serikali. Viongozi hao wanadai kwamba ni busara na salama kwa chama hicho kuhakikisha nafasi yake ndani ya UDA kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kwa kuungana na chama cha UDA. Muungano huu unachukuliwa kuwa ni hatua muhimu kwa wito wa Rais William Ruto wa kuwa na serikali pana yenye upinzani mdogo, kama vile naibu rais Rigathi Gachagua alivyo katika chama cha UDA bila kuwa na chama chake cha kisiasa. Waziri Mkuu Musalia Mudavadi kama mwanzilishi wa ANC pia anatarajiwa kufuata mkondo huo. Hatua hii itafanya wabunge kutoka eneo la Magharibi na eneo la Mlima Kenya kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza. Kadri hili linavyoendelea, chama cha ODM pia kinatarajiwa kuunga mkono serikali baada ya rais kuteua mawaziri watano kutoka ODM kuhudumu katika serikali yake. Hatua hii imelemaza upinzani nchini, kwani walioteuliwa walionekana kuunga mkono miswada na mapendekezo ya serikali ambao walikuwa wakiipinga vikali wakati walipokuwa nje ya serikali. Kulingana na wachambulizi wa siasa, kwa kushirikiana kwa vyama na serikali, nchi sasa inakabiliwa na hatari ya kupunguza nafasi ya demokrasia kwa kumfanya rais kuwa na nguvu nyingi hata kuwaogofya wakosoaji. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.